Nasema ni asante. Karibuni, mjisikie mkiwa nyumbani. Yes, ukiona mtu anasmile unajua kwamba hapa ni mahali pazuri. Lakini ukiona mtu ana huzuni unajua hapa mahali sio pazuri. Sio pazuri, si ndio? Ya, mtu akismile kidogo asante, nashukuru. Nashukuru kabisa, asanteni. Asanteni. Nimesema mwenye yako nje utakosa mazuri ndani. Nafasi bado iko ndani. Sijaanza kupima, iko wakati nitaanza kupima nafasi. Sasa hivi sijaanza kupima. Sasa hivi unaweza ingia uone chenye kiko ndani na utoke nje. Ukitaka utoke nje uone chenye kiko kule na urudi ndani. Iko nafasi hiyo. Lakini iko nafasi ile ambayo nitaanza kipimo. Nitasema hapa usipite, hapa usikanyage, hapa usikae, basi. Lakini sasa uko huru. Bwana harusi akiingia, najua kwamba kila mmoja ambaye ako mahali hapa tutakuwa tunasimama tufurahie bwana harusi akiingia, tutapata vigelegele kutoka kwenu. Kuka umechoka? Umeona kuka amesimama, sijui amechoka, hajaona bwana harusi hajaingia. Karibu anafika, wacha wasiwasi mzee, anafika, ako tu hapa. Ukiona nimeanza kufurahia hii namna hii inamaanisha bwana harusi yako mlangoni.
Yeah? Eh.
Muziki. Asante. DJ, tunaona ni kama hatupati raha ndani ya roho. DJ, hatupati raha ndani ya roho. Nitakana watu wasikie, wanaweza cheka, wanaweza imba, wanaweza cheza. Najua yuko mtu mwingine hawezi cheza akirukaruka, lakini ndani ya moyo wake anaweza cheza. Si ndio? Kuna mtu mwingine anataka acheze ndani ya roho na kuna mwingine anataka acheze practical. So DJ, tuweke nyimbo.
Wakati
Kakamega Town naona wamewasili. Mama Dennis amefika mahali hapa, karibu. Kakamega Town wamefika, karibu.
Ke. Tulia wewe. Nenda bata na mwi. Nethia kebu ikwetete. Mna bahati. Ha? Ah.
Mheshimiwa Joseph, naona Mheshimiwa Joseph Oyolo amefika hapo hapo nje. Ndugu wetu Martin pia ameingia hapo hapo nje. Karibuni, karibuni nyote. Karibuni nyote. Nimesema tukae nje ni kwa hiari yako, lakini ndani tuna nafasi. Ndani tuna nafasi. Nimesema mvulana karibu anaingia, bwana harusi karibu anaingia. Wakati wowote tutakuwa tunamtarajia kuingia hapa ndani. Bwana harusi wakati wowote atakuwa anaingia hapa ndani. Wale wako nje tunasema mnakaribishwa hapa ndani kabla nianze kupima ama kupimia watu mahali pa kukaa. Asante mama, karibu jisikie nyumbani.
Karibu naye pia atakuwa anaingia. Mambo sio mabaya. Kama ulikuwa umechoka kukaa sana, karibu utasimama. Na ukisimama utarudi kukaa. Uanze kufurahia picha yenye itakuwa hapa mbele. Nafikiria wenye mitambo pia mnafurahia kwa mitambo zenu. Karibuni. Tuweke kila kitu kwa mpango kwa njia mzuri. Ndugu wetu Makuta, karibu, tunakufurahia umefika kutoka Busia. Ogalo. Asante. Asanteni. Ndugu wetu Elisha, karibu. Tunaona mmefika. Na natarajia viongozi wote wa makanisa kutoka Busia, kutoka Lugari, kutoka kwingine kote hapa mbele.
Karibuni. Karibuni. Asanteni. Asante. Karibuni, karibuni. Karibuni sana. Karibuni. Asanteni, asanteni. Karibuni, karibuni. Wambua, tunakuhitaji hapa kwa media. Wambua, tunakuhitaji hapa kwa media. Umesimamisha kazi, Wambua. Ndugu wetu Wambua, tunakuhitaji kwa media. Ndugu wetu Wambua, tunakuhitaji kwa media. Karibu. Asanteni. Asante. Ndugu wetu Wambua. Ndugu wetu Wambua. Asanteni, asanteni. Tunaona baba ya kijana amefika. Amekaribishwa officially. Asante. Asante. Asante kwa vijana, kazi ambayo mnayofanya nzuri. Asante Brian. Karibu, karibu. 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 Tunaona sasa harusi tuko nayo. Harusi tuko nayo sasa. Harusi tuko nayo sasa. Harusi tuko nayo sasa. Tulikuwa tunafikiria hatuna harusi, lakini harusi tuko nayo sasa. Harusi tuko nayo sasa. Hiyo inadhihirisha wazi siku ya leo ni siku nzuri. Ni siku ambayo tulitarajia, ni siku ambayo tuliombea, ni siku ambayo kila mmoja alitarajia. Kijana alitarajia, msichana alitarajia, kanisa lilitarajia, wazazi walitarajia, wazazi wa msichana walitarajia, na kila mmoja alikuwa anatarajia siku hii. Na kweli imefika. Wakati ndio huu. Hatuna wakati mwingine, wakati ndio huu. Asanteni. Asante. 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 Asante ndugu wetu Abel. Kazi nzuri kwa kuleta kijana. Tunashukuru. Asante kabisa. Asante. Na ni watu wameng'ara sana, waangalie. Baba kijana ni yule ameng'ara sana, mama ni yule ameng'ara sana. Tunashukuru. Asante. Asante, karibu. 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 Asante, kazi nzuri vijana. Kazi nzuri vijana. Hivi zitakuwa za vijana. Hivi zitakuwa za vijana. Sawa. Karibu, asante mama. Asante. Asante kwa kufika. Kazi nzuri vijana, nyonge, asante. Brian, asante, kazi nzuri. Kazi nzuri. Nashukuru. Wangu ulikuwa umepotea.
Nzuri. Overseer ndio huyo anaingia, ambaye anaenda kusimamia harusi hii. Asanteni, asanteni vijana kwa kazi nzuri. Griffin, asante. Mbuye, asante kwa kazi nzuri. Tunawatambua kwa hiyo kazi. Asanteni. Asanteni ndugu Elisha, karibuni. Overseer, tunakaribisha hapa mbele. Tunakaribisha hapa mbele Overseer. Karibu Bishop wetu. Asante. Asante. Asante Overseer, karibu. Karibu Overseer, karibu. Asante. Overseer anapoingia pia naomba tusimame. Overseer anapoingia pia naomba tusimame. Tusimame Overseer anapoingia pia. Overseer anapoingia tusimame. Tusimame Overseer anapoingia pia. Asanteni. Asanteni. Karibu Overseer. Karibu. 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 Asante. Asante. Overseer anapoingia nasimama pia. Asante. DJ umerudi nyuma. DJ hatujui nini inaendelea na wewe. DJ unatulet down. DJ, Overseer hawezi kuja bila wimbo. DJ umefanya Overseer amesimama. DJ, you are not prepared. DJ,
Sawa, wagani?
karibu.
Waende kando
Asante. Naona hata pikipiki zinakuja. Inamaanisha bibi harusi karibu anafika. Bibi harusi karibu anafika. Kwa yule bwana harusi hakuwa hapa, ndio huyu hapa. Asante. Mnapoona watu wanaingia hivi, inamaanisha kazi imeanza.
Asanteni vijana, kazi nzuri hiyo. Asanteni. Asanteni vijana. Asanteni vijana. Anyonge, asante. Brayo, kazi nzuri. Asanteni. DJ. DJ, tuone wimbo. DJ. Ndio hiyo sasa. Mambo iko shwari. Ukiona Nazere yako hapo anacheza, sio mchezo hapo. Mambo ni mazuri. Asanteni. Bwana harusi amepambwa kupamba. Nafurahia. Wanapofika pale kwa mlango, ninaomba kila mmoja atasimama. Asanteni. Bwana harusi karibu. Bwana harusi karibu. Tumeamini sasa tuko na harusi. Hatukujua kwamba tuko na harusi. Wengi walikuwa wanafikiria ni mchezo. Harusi ndio hiyo sasa. Harusi tunayo. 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 Asanteni. Naona kila mmoja amefurahia. Kila mmoja amefika mahali hapa. Ndugu wetu kutoka Busia wamefika. Ndugu wetu kutoka Nairobi wamefika. Ndugu wetu kutoka Lugari wamefika. Kuna ndugu wetu kutoka Buhobore, Butere yani wamefika pia. Tunashukuru. Ndugu wetu kutoka Busia, tunashukuru, asanteni. Ndugu wetu kutoka town Kakamega wamefika pia, asanteni kwa kazi hiyo. Asanteni, asanteni kwa kufika. Asante. Mbuye, kazi nzuri. Asante Crispin. Asante. Karibuni, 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 karibuni. Anyonge, karibuni. Brian, asante. Asante kwa hiyo kazi nzuri. Asante. Asante kwa kazi nzuri. Asante, asante, asante. Asante. Asante Sabato. Kijana wetu mdogo Sabato. Naona anaendesha vizuri. Asante. Bwana harusi unakaribishwa. Asante, karibu. Karibu bwana harusi. Media pia wamejitayarisha, kazi inaendelea. Overseer wetu pia ameketi mahali hapa. Tuko na evangelist wetu kutoka Busia ameketi. Tuko na deacon wetu pia kutoka Lugari ameketi. Tuko na ndugu wetu kiongozi kutoka Bukhomole Butere pia ameketi. Asante, asante kwa kazi nzuri. Asante kwa kufika. Tumewakaribisha mahali hapa, asanteni. Wageni wote wanakaribishwa mahali hapa. Asante Mama Emily. Ndugu wetu Nancy, karibu.
Asante bwana harusi. Biaderi, asante.
Unaona watu au
Mzee, asante, asante. Asante kabisa. Very good. Asante kabisa. Endeleeni kazi nzuri. Mama Evelyn, asante kwa kufika. Tunashukuru, tunashukuru. Asante Dennis. Ndugu wetu Martin, asante kwa kufika. Asante. Asante. Naona kumbe bwana harusi amefika. Bwana harusi amefika. Ni siku ambayo tulikuwa tumetarajia. Ni siku ambayo tulikuwa na haja naye. Asante sana. Sabato, asante. Griffith, asante. Asante. Naomba ufike hapa. Asante. Asante. Simama hapo, simama hapo. Asante. Asante. Asante bwana harusi. Asante kabisa. Tunashukuru, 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 tunashukuru kwa kazi nzuri. Aliongea, asante kwa kazi nzuri. Brian, asante kwa kazi nzuri. Asante kabisa. Kosgei, asante kwa kazi nzuri. Kosgei, asante kwa kazi nzuri. Asante. Bwana harusi Mr. Kweka, karibu. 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 Bwana harusi, karibu. Karibu. Karibu bwana harusi. Asante. Asante vijana. Asante kwa kazi nzuri. Asante. Asante. Kweli Ibrahimu aliona hii kazi tangu mapema. Ibrahimu aliona kazi hii tangu mapema. Asante, tunamshukuru Baba wetu wa mbinguni kwa kazi ambayo imefanyika. Kazi nzuri, asante. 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 Take position. Asante vijana. Asante kwa hiyo kazi nzuri. Asante kabisa. Asante, sogeza viti mbele. Wakati wote tunatarajia bibi harusi hapa ndani. Bibi harusi tunamtarajia hapa ndani wakati wowote, dakika yoyote. Dakika yoyote bibi harusi atakuwa mahali hapa. Bibi harusi atakuwa mahali hapa. Tunataka tukunywe soda, tunataka tukule. Ama mmekasirika? Asante ndugu wetu Martin.
Ukiangalilia hapa.
Ndugu wetu Martin, karibu. Ndugu wetu Martin, karibu.
Hiyo itakudanganya.
Tungependa viongozi hapa mbele. Asante. Asante. Bibi harusi ndio huyo. Bibi harusi amefika. Hicho ndio kilele sasa. Hicho ndio kilele cha harusi yetu. Najua mtu akienda mawindoni, yeye hutaka kabisa aone ni mnyama gani ataamsha na aone kama anafukuzana na yeye afanye nini, amshike. So wakati huu tunatarajia kushika mnyama, si ndio? Ukiwa katika mawindoni, ukitoka bure utafanya nini? Utakasirika. Lakini ukitoka na kitu mpaka utafanya nini? Utafurahia, si ndio? So tuko katika mawindo, na hii mawindo ambayo tuko ni harusi ambayo tunatarajia tuone mtu mmoja anapoteza, msitu unapoteza na mwingine anafaidika, boma linafaidika, si ndio? Haya, bibi harusi karibu sana.
Wale watoto wakiingia, inamaanisha bibi harusi ndio huyo. Asante msichana wetu, inamaanisha bibi harusi yako hapa, bibi harusi yako mlangoni, bibi harusi yako mlangoni. Naomba wale ambao tunachukua video tusiinterfere na watu wa media pia, tupatie watu wa media nafasi yao. Watu wa media tuwapatie nafasi yao. Kama unachukua video please, tunaomba tupatie watu wa media nafasi yao pia. Asante. Bibi harusi, asanteni. Inaonekana karibu tutafika ile sehemu watu huita confirmation. Karibu tutafika tu. Utaangalia umeua ni ile ekhisi, Wabukusu wanaita ekhisi. Wenyewe wenye wanakaa kule wanaita ekhisi. Sijui wakisa mlanga murie. Excuse me. Simulanga kule Bukusu ekhisi ta. Ekhisi ni paa, ule mnyama mwingine ukienda mawindoni unataka umuue huyo, ukuje mkule na watoto wako nyumbani. So tunataka tufanye confirmation leo. Mtu ambaye ameenda mawindoni alitoa nini? Asante bibi harusi, tunakutarajia ndani. Wasichana wetu naona wanafanya kazi nzuri. Mama Sabato umefika, asante. Hey, DJ. DJ wetu sijui kama mashini imekuwa mbaya ama namna gani. Ama upatiwe maji ukunywe. Patie DJ maji akunywe, ndio atuwekee muziki. Naona kama mama msichana ndio huyo, baba msichana ndio huyo, wamefika. Amashisa banje bane. Amashisa banje bane mulio. Asha mulio ta, amashisa mulio. Okay. Asante. Mama Kaya karibu, asante. Tunaona wazazi wa msichana kumbe wako mlangoni wamefika. Inamaanisha msichana ako. Hakuna wasiwasi. Hakuna wasiwasi. Asante, kazi nzuri Mama Kaya. Asante, kazi nzuri Mama Sabato. Kazi ambayo mmefanya ni kazi nzuri. Tunashukuru kwa kazi hiyo. Asante. Baba ya msichana na mama ya msichana wanapoingia, ninaomba ya kwamba tuwapatie nafasi ya kusimama ili wapate kuketi.
Kama vile mwana mpotevu alienda alitoweka na urithi wake wote akazunguka, akazunguka.
Asante. Wasichana wetu naona mnafanya kazi nzuri. Wasichana wetu asante, kazi nzuri. Asante. Pia wakiingia kwa mlango pia tusimame.
Ewe ndugu, usisongwe na mambo ya dunia, dada, endelea
Tunaomba tuwachoshe pia. Asanteni. Wazazi, Asante kabisa. Asante. Asante kabisa. Tunatarajia sasa bibi harusi. Tunatarajia bibi harusi wakati wowote. Karibu ndugu zetu kutoka Webuye, baba ya msichana amefika, mama ya msichana amefika. Baba ya msichana amefika, mama ya msichana amefika. Ni msichana ambaye tunatarajia wakati wowote mahali hapa. Asanteni. Tunatarajia msichana sasa wakati wowote. Tunatarajia msichana wakati wowote hapa ndani. DJ uwe hapa karibu. DJ naomba uwe hapa karibu. DJ naomba uwe hapa karibu. Hapa ndani. Tumesema bibi harusi dakika yote tunamtarajia hapa ndani. Bibi harusi tunamtarajia hapa ndani dakika yoyote. Bibi harusi tunamtarajia hapa ndani dakika yoyote. Asante. Asante youth. Asante kwa kazi nzuri vijana. Very good. Asante.
Sema ni makosa. Asante. Asante. Asante kabisa. Asante kwa hiyo kazi. Bas. Aha. Asante kwa hiyo kazi nzuri. Asante baba. Asante kabisa. Naona baba ya msichana amefurahi. Naona baba pia ana raha. Na hiyo ni mzuri. Oh. Good. Umeketi mahali pa bibi harusi ama umeketi mahali pa bwana harusi? Asante. Asante kabisa. Karibuni. Kama tungeingilia mlango ya nyuma ingekuwa vizuri. Kama tungeingilia mlango ya nyuma ingekuwa vizuri. Kama tungeingilia mlango ya nyuma. Asante.
Kabisa.
Alipojaribu kujiinua, Shetani ulimshusha chini, alipowazimu kupita.
Kuna wale nimetengea. Hapa labda nipate na watu huko nyuma, lakini hapa nimetengea
Shetani ulimshusha chini, alipojaribu
Asanteni kabisa. Asante vijana wetu.
Shetani ulimshusha chini, alipowazimu kupita.
Vijana wetu, asante kwa kazi ambayo mnafanya. Asante, asante.
Asante. Asante kabisa. Ni siku njema. Nimesema ni siku njema. Nimesema ni siku mtu mmoja anapoteza na mtu mwingine anafaidika. Ni siku njema kabisa. Asante ndugu Lumadede. Nimesema sitaki nione hiyo njia inafungwa. Tusione kizuizi pale. Bibi harusi asione amefungiwa. Asante. Wale wa kuchukua video, naomba pia mpatiane nafasi kwa media. Media ipate nafasi yake. Asante kabisa. Asanteni, asanteni. Asanteni. Asante. Asante Kea. Kazi nzuri Kea. Brian. Mbuye, kazi nzuri. Sabato, kazi nzuri. Ndio hiyo. Girl, nimeona mmefanya kazi nzuri. Eh? Nimeona mmefanya kazi nzuri, asanteni. Asante kabisa. Asanteni. Asanteni. Bibi harusi anapoingia, tunaomba tusimame. Naona bibi harusi akiwa kwa mlango. Naomba kuwachosha, tusimame kidogo. Naomba tusimame. Naomba tusimame bibi harusi anapoingia. Bibi harusi anapoingia, naomba tusimame. Asanteni. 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 Asante. Asanteni, tupatiane nafasi nzuri. Wanapoingia tupatiane nafasi. Wanapoingia tupatiane nafasi. Asanteni kabisa. Asante baba yetu Minya. Asante. Asanteni kabisa. Asante, asante. Naona bibi harusi amefika hapo mlangoni. Asante. Asante. Asante, asante. Asante. Naona bibi harusi amefika mlangoni. Asante kabisa. Asante kwa hiyo nafasi. Vijana wetu, asante kwa kazi nzuri mmefanya. Vijana wetu, asante kwa kazi nzuri mmefanya. Asante. Wale wa kuchukua video nimesema tukae kando. Wale wa kuchukua video tukae kando. Nataka media ifanye kazi yake pia.
Asante sana. Asante. Karibu. Karibu mahali hapa. Asante. Asante. Asante ndani ya kanisa. Kanisa wanatazamia siku ile imefika. Asante Mama Sabato. Asante kwa kazi hiyo nzuri. Asante kabisa. Asante. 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 Asante kabisa. Asante. Karibu. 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 Karibu bibi harusi. Asante sana. Asante. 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 Asante vijana wetu kwa kazi nzuri mmefanya. Nashukuru hata watoto wamefanya kazi nzuri. Asante, nashukuru. Asante, asante kabisa. Karibu, karibu. Asante kabisa bibi harusi. Asante. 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 Asante kwa hiyo kazi nzuri. Asante kwa hiyo kazi nzuri. Asante.
Basi tutaweza kunyenyekea tukiwa tumesimama wote ili tupate kuamini, tupate kuomba. Baba mwenye enzi.
Ambayo tumepewa. Upande wangu wa kulia ni jamii ya kutoka upande wa msichana. Hapa mbele ni maharusia ambao wametusaidia katika karamu hii, na upande wangu wa kushoto ni familia ya kijana. Wale wengine wageni wa mashuhuri tunawatambua pia, popote pale umepata kiti, na hata wale ambao wanataka kuingia ndani tungali na hii nafasi sasa, tunaweza ipunguza kidogo na kiti moja moja. Kwa hivyo tuendelee kufanya hivyo kwa taratibu. Hata hivyo, nachukua nafasi hii kushukuru Catherine pamoja na Harrison kwa kutuleta umbali huu, kwa sababu leo ni siku yao na wamefanya jambo nzuri kutufikisha hapa ili tuweze kujumuika pamoja nao kufikisha siku hii ipate kuwa imefana jinsi ilivyo. Pia nishukuru familia zote upande wa kijana na upande wa msichana kwa kukubali kuruhusu jambo hili lifanyike katika utaratibu mzuri kama huu. Na tena nishukuru kanisa ambalo limewalea wote wawili kuweza kutimiza wajibu kama huu ambao Mungu ameruhusu ufanyike hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tuko wengi? Si tuweke sauti kubwa. Bwana asifiwe. Si ni furaha kubwa? Kwa sababu si wengi ambao huwa wanafanikiwa kufikisha ndoto hii kama ya leo. Inagharimu uvumilivu, inagharimu utulivu, hekima, na inagharimu hata mkono wa baba wetu ili mtu aone ya kwamba siku hii imekuwa jinsi ilivyo. Kwa hivyo tunashukuru Bwana, si ndio? Kama vile tulivyomuomba. Kwa hivyo pia nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale wengine wote ambao hamjawahi kufika mahali hapa. Hapa tunasema ni kanisa la Mungu la siku ya Sabato. Tunawakaribisheni sana. Sisi ni waumini katika imani hii ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tunaamini katika amri zake, na ndio sababu tunapumzika hapa kila siku ya Sabato. Ukikuja, ambayo ni siku ya Jumamosi, utapata tukiwa hapa na ushirika miongoni mwa maeneo mengine katika vitongoji vya mji huu. Kwa hivyo nawakaribisheni wakati mwingine mkipata nafasi mnakaribia. Langu jina ni Geoffrey Habel Omamo, niko ni katika kanisa hili na nikiwakaribisheni karibu katika hii karamu.
Kabla hatujaenda sana, nataka kuchukua hii nafasi ili niweze kusoma andiko moja tu ili niweze kumpisha yule ambaye ni tutampa wakati wa kukamilisha kutupeleka katika kilele cha siku ya leo asimame. Na kama ilivyo kawaida, nataka kusema ya kwamba wale ambao wamebahatika kuona program yetu ilikuwa inatuambia kufikia saa hii tutakuwa tunaelekea tamati, lakini kama vile ilivyo ada katika shughuli kama hii, si rahisi kuenda kulingana na taratibu zilizowekwa. Kwa hivyo tunakimbia na wakati ili tusiwachoshe sana wale ambao wamekuja mapema, na mambo mengine itatulazimisha tuyaruke ili tuweze kuona ya kwamba tunakimbiza wakati wetu mahali tumepoteza. Kwa sababu hii nataka kusoma andiko moja tu ili nikaribishe mtumishi Obasia ambaye atakuja nyuma yangu. Bwana asifiwe. Ni furaha kubwa kuona watu wengi hivi kukuja kwa ajili ya mpendwa wao ambaye amewafanikisha ama amewaita katika karamu hii. Si kila mmoja hapa na mwenye amemfanya akafika. Kuna wale wamefika kwa sababu ya kijana, kuna wale wamefika kwa sababu ya msichana, na kuna wale wamefika kwa sababu ya jamii na kanisa na kadhalika. Yote inatuunganisha katika furaha moja ambayo tunajumuika pamoja siku ya leo. Mwenye kusoma na ningependa anisomee mstari wa 24 katika Mwanzo 2 ili nimkaribishe yule ambaye anakuja. Mwanzo 2 mstari wa 24.
Tunaposoma inasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Kwa hivyo maandiko yamesema ya kwamba mwanaume atamwacha babaye na mamaye, ataandamana na mkewe, nao wote wawili watakuwa ni mwili mmoja. Maneno hayo ni mafupi, lakini mimi huwa yananijenga sana, kwa sababu kuna wengi ambao wanashindwa kuwafikia hiyo kiwango ya kuitwa wanaume, kwa sababu utapata wengine wanaitwa wanaume lakini hawajafaulu kuacha baba yao au mama yao waweze kuandamana na mke wao ili waweze kuwa mwili mmoja kama vile maandiko yanasema. Bwana asifiwe. Kuna wengine ambao wanajifanya wanaume ama wanajifanya wanawake wakiwa wangali katika mikono ya baba yao au mama yao. Hiyo pia inaonyesha kwamba mtu huyo hata kama ni mzazi ama yeye anaweza kuona kama ni mwanaume tosha, anaonekana si mwanaume tosha, si ndio? Kwa hivyo mwanaume ni yule ambaye anafika siku kama ya leo vile Harrison ametufikisha, anahama nyumba ya baba yake na ya mama yake mchana jua peupe kama leo, si ndio? Kwa hivyo wale vijana ambao bado wako nyuma, mjifanye wanaume tosha kama Harrison, muhame kwa baba na mama mchana. Usingojee ama wale wengine wanaenda wanaleta watoto wakiwa bado kule nyumbani. Hapo hata ukiitwa baba, wewe huwezi itwa mwanaume.
Ahadi zako ni za kuaminika, tumaini langu la milele. Nasema asante Mungu wangu, mwenye rehema za milele kwangu. Ahadi zako ni za kuaminika, tumaini langu la milele. Nasema asante Mungu.
Jambo katika jina la Yeshua.
Jambo.
Ningemkaribisha Bwana Harrison tuimbe naye mara ya mwisho akiwa kijana, tukimkaribisha katika uzee. Njoo brother.
Kwa shida, bali kichafuliwa, sitaogopa mawimbi.
Nitaitunza imani yangu
Hata kama ni kwa shida, bali kichafuliwa, sitaogopa mawimbi.
Nitaitunza imani yangu
Hata kama ni kwa shida, bali kichafuliwa, sitaogopa mawimbi.
Kazi njema yake Yeshua
Iliyoanzishwa na manabii na mitume, isihujumiwe.
Kazi njema yake Yeshua
Iliyoanzishwa na manabii na mitume, isihujumiwe.
Tunawatakia mema na tunajua Harrison amekuwa msaada katika youths wa huko Nairobi, amekuwa akitusaidia mambo kadhaa, na tunajua baba wetu amembariki kwa yale ambayo amekuwa akifanya, si ni kweli? So kwetu tu kwa sababu ya muda tunawatakia mema, na kwa sababu ni kiwango ambacho kila kijana ambaye ako hapa pia na mimi tunaitazamia ama tunatarajia. Tunawatakia mema na Elohim aweze kuwabariki. Asanteni.
Amen. Thank you very much, Brother Rono. Mambo mazuri hayo pia. Kabla sijapeana nafasi ya kipindi cha zawadi, mzee na pia mzazi ana neno la wasia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mna furaha?
Yeah.
Hata sitaki kuongea mengi, familia zimeongea, hata sitaki kwenda huko. Unajua vile tulikuwa tumetarajia na time ilituruka, na sasa tunaenda in short. Na ninataka tu nimpe, ninaposimama hivi najulikana kwa jina Elisha Masahwe Nendo Mshisa. Nimezaliwa upande wa Kisa ambako Harrison ametoka na pia ameleta msichana huko. Na ningependa ninapoongea hivyo, mke wangu ambaye ni Mama Kezia ambaye ni tumekuja na yeye akuje, nataka aongee tu kwa Harrison Obwaka kwa niaba ya kanisa la Busia. Akimaliza hivyo, sababu Obwaka kujua imani aliingia Busia na ndio akaanza kujua habari za neno hili. Akimaliza nitakuwa nawatambulisha wazee ambao wamesimama mbele hapa, ili mwajue. Wazee mnajua mtataja tu majina na kwenye unatoka. Tunawachia hapo. Sawa, kwa hivyo karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Njaa ni mingi, si ndio? Lakini hata njaa ikiwa mingi, Mungu wetu ni mkuu sana, si ndio? Hata katika kushiba tunamuinua. Kwa hivyo nataka kusikia haleluya moja tu, hii Makunga yote istuke.
Tunamuinua.
Haleluya! Barikiwe sana.
Amen.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwakutanisha nyinyi na sisi hapa, na zaidi sana sababu ni siku ya kijana wangu Harrison Okwaka. I'm very very happy. Very happy. Catherine, I am very very happy kukubali kukuja kwangu. Sawa sawa. Wakati kijana Harrison alipoingia katika imani, alikuja kwangu. Na alipokuja kwangu, tukakaa naye, baba yake akawa anaongea naye mambo ya imani na akayashika. Na mimi nikawa nikiongea na kijana yangu huyu ya kwamba mimi roho yangu haipendi yeye akioa wasichana mataifani. Ni kwa nini? Watakuja kukengeusha imani yake katika Mungu ambaye tumemfunza juu yake. Ni kweli? Ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Ndio nilimwambia siku ya leo, ni kwa nini nisifurahi? Niambieni tu ni kwa nini nisifurahi. Simetimia. Nikamwambia aoe kijana msichana kutoka kanisa hili. Nikamwambia habari za Ibrahimu vile alitumana kule msichana yule alikuwa anataka, na amefanya hivyo siku ya leo. Nina furaha na ninajua ya kwamba Catherine hapa ni msichana wangu ambaye amelelewa na dada wa imani ninayejua sana, dada Dorcas hapa. Shalom. Ninajua alimwambia asiende kuolewa kwa mataifa, kwa sababu pia naye hapendi aende akaoe huko mataifani. Ninajua, ama ni uongo? Hebu niambie tu.
Kweli.
Baba, ni uongo ama ni ukweli?
Kweli mami.
Sasa kwa ajili ya hiyo ninataka kuongea na hawa wasichana wangu hapa. Nyinyi ni wasichana wangu. Tafadhali wachaneni kujifananisha na mataifa. Ninataka hawa vijana wangu hawa wapate mabibi kutoka kwenu. Mnanisikia? Sitaki waende huko mataifani. Wacha kuangalia mambo ya mataifa unajiwekea. Wacha mataifa avurutwe na wewe kwa umasihi ulio nao. Na nyinyi vijana wangu, wacheni kurusha macho huko nje. Mnataka hawa wasichana wangu nipeleke wapi? Mniambie kwenye mnataka niwapeleke. Wasichana wakae kwa kanisa, wakae, hamuwaulizi. Mnataka waende wapi? I'm not happy about that. Sina furaha na hiyo. Kwa hivyo ninataka hawa wasichana wangu, hawa ambao nimelea katika hili kanisa, nyinyi vijana wangu, ulizeni hapo nawape, mimi ndio nitawapeaka kwa furaha. Haleluya!
Amen.
Haya, asante sana, asante sana. Kwa hivyo tumesikia hapo, sitarudia. Ninataka mjue walio mbele zangu, nikianza na programa,
Majina yangu Deacon Habel Omamo, hapa hapa Makunga, ninahudumu upande ya Webuye. Karibuni sana na mubarikiwe sana.
nikienda kwa mwingine hapa.
Baba napewe sifa. Kwa majina ni Ibrahim Kiriswa, mimi ni mwalimu katika kanisa hili. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa David Amukuma, mimi ni mwalimu katika kanisa hili.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joas Chandae kutoka eneo la Lugari, kanisa la Marakusi, ni mhudumu wa imani hii na Bwana azidi kuwabariki.
Amen.
Asante. Huyu si mlimuona? Tena mtauliza. Haya, wacha tuende kwa mwingine.
Na msalimu nyote, hamjambo. Hebu tufanye hivi. Naitwa Martin Makoha, ama unaweza sema Mama. Ukienda YouTube andika tu Ma Makoha, utaona jambo lenye litatokea hapo. Ninashiriki kule Shirere, Kakamega.
Asante sana. Kwa hivyo tunataka kushukuru kwanza vijana.
Vile mmesimama hapo mkasema Opwaka awaage akiimba wimbo, Opwaka amewapigia kwa heri. Si namna hivyo? Opwaka, karibu kwenye tuko. Hata kama utatuita baba, lakini utakuwa uko kwa daraja moja, kwa klasi moja na sisi, ingawaje sisi ni senior, wewe utakuwa junior. Kwa hivyo tutaendelea vizuri. Ninataka kuchukua nafasi ya kuwajulisha Opwaka ni kijana yangu, kama vile mama amezungumza hapa, na alidumisha imani kama vile mmesikia, na alisikia ushauri, na hivyo ninafurahia. Tena huyu msichana mnaona Catherine, tena ni msichana naye nilijua akiwa mdogo na akiwa kwa imani, na ninataka kusema asante Catherine kwa muda wote ulivumilia na kusikia ushauri wa wazazi, na hivyo sasa umepata mumeo. Ninataka tu kukuambia, nikiangalia Opwaka na nikiangalia mama, siangalie baba. Kati ya Opwaka, Harrison na mama, hawa watu wawili utakuwa ukikaa na wao mara mingi. Ukikosa kukaa na Harrison utakuwa ukikaa na mama, sio sawa sawa? Kwa hivyo ujifunze. Niliona similarity kidogo kati ya mama na kijana, ya kwamba wakisema hii jambo sitaki, hawasemi kwa mambo mengi, wanasema mara moja. Kwa hivyo wote wana sura moja niliona. Kwa hivyo ukisikia wamesema sitaki, wasikilize tu hivyo. Kwa hivyo ukijifunza na kijana utakaa vizuri na mama, ukijifunza na mama utakaa vizuri na kijana. Kwa hivyo ninataka kusema mtakuwa na maisha mazuri, tunatarajia hivyo, na Baba awabariki sana.
Amen.
Ninataka nisonge kwa hatua ya wazazi. Kweli kabisa mwendo huu ulikuwa mrefu, lakini mmeweza kusimama imara. Wazazi kutoka Webuye, wazazi kutoka Shibuli, mmeweza kusimama vizuri na mmetuongoza vizuri. Ningependa kama kuna zile makofi za kusema shukrani tupige namna gani? Unajua naona zingine zinakuwa tu pa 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 pa.
Makofi ya shukrani. Ukisikia makofi unapiga, si ndio? Haya, tuwapigie makofi maharusi hawa, makofi. Na tena ya mwisho. Asante.
Haya, hizi tumepigia maharusi, tunataka ya wazazi pande zote, ndio tunataka sasa. Haya, hizo tunaenda 1 2 3, tena tena. Haya, asanteni sana. Ninataka kushukuru kanisa. Kanisa limekuwa kama daktari. Wakati hii mtoto alisemekana ya kwamba sasa ako kwa tumbo ni mimba, daktari alijaribu kuangalia wazazi, baba na mama, baba na mama, mtoto huyu awe vizuri mpaka afika wakati wa kuzaliwa, mpaka leo amezaliwa. Sasa amezaliwa na imegharimu muda. Kwa hivyo kanisa ningependa lipate makofi yao. 1 2 3. Tena tena, asanteni sana. Ninapomaliza, kanisa la Makunga, ninataka kuwapigia kwa shukrani nyingi sababu ya kusimama na kujitolea katika mipango yote ambayo imeendelea vizuri. Tumefurahia na tunashukuru kwa wakati wenu mzuri mmejitolea, na hata katika hali na mali kanisa la Makunga mmejitolea, na tunataka kusema ni asanteni sana. Hii mambo imekuwa na ingine imekuwa, tukamaliza tena, mjue bado inaendelea, huenda tena ingine iko njiani inakuja. Baba wa mbinguni aliyewabariki azidi kuwabariki tena, wakati mwingine hayo mengine yanapokuja muweze kusimama pamoja na watoto wetu kwa kila jambo. Kwa hivyo, kwa sababu muda ulienda na hatutaki tumalize muda mwingi hapa kwa sababu ya safari, ninawaaga nikisema Baba wa mbinguni apate kuwabariki sana.
Hata naye tumpigie makofi moja tena. Mwisho, nashukuru wote mmepata nafasi ya kunena maneno mazuri. Wengine hamjapata nafasi, lakini hii sio mwisho wa kunena, si ndio? Mpate nafasi ya kuwatembelea, mwangali wako na masikio watazidi kusikiliza, si ndio? Basi nataka kukaribisha familia ya kijana. Chochote kile mko nacho muongoze sisi katika kutoa hiyo matoleo ili tuwape vipawa vizuri.
Tuwape mambo mazuri na kwa haraka sana, hatutachukua muda. Hatutachukua muda.
Na safari yangu
Niletee hapa karibu.
umefanya kitu.
Bwana DJ, ukiendelea hivyo, nataka kuwapa watu wa Nairobi wimbo. Wamesema ya kwamba wanaweza ku wimbo na wakati umeniwacha. Kwa hivyo mkipata nafasi ya kuimba wakati zawadi zinaendelea, tutafurahia. Kwa hivyo DJ anawangojea na hii wimbo. Watu wa Nairobi karibu. Watu wa familia ya kijana, ama nitangulie wale wengine
Umenikumbuka Baba.
wako lunch. Wanangoja tu na hiyo wimbo.
Moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza, nikuridhishe, uelewe. Shukurani, shukurani, nikisema asante. Hata nikumbuke Baba kwa kiwango gani siwezi maliza kuyasimulia yote yale matendo na wema ulionifanyia, siwezi kuhesabu. Acha niseme nakushukuru Baba, jambo moyo wangu watamani kukueleza nikuridhishe uelewe. Shukurani, shukurani, nikisema asante. Hata nikumbuke Baba kwa kiwango gani siwezi maliza kuyasimulia yote yale matendo na wema ulionifanyia, siwezi kuhesabu. Acha niseme, nakushukuru Baba, jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza, nikuridhishe, uelewe. Shukurani nikisema asante. Jambo moja moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante.
Msifiche bwana na bibi harusi.
Ninajua sina lugha.